Niko na kijana ingine shupavu, Deputy Party Leader wa DCP, Senator Cleophas Malala.
Githurai oye! Githurai oye! Mwaka wa 2024 na 2025 William Ruto alituma askari wakaua vijana wetu hapa Githurai, akawapiga risasi. Sasa William Ruto anadhani sisi ni mafala, ameamua ati kwa sababu next year ni siku ni mwaka wa kura, ati anataka sasa kuita hizo familia azilipe milioni 3 3 kwa kuua watoto wao. Sisi tumesema ni sawa, William Ruto, kama wewe unaona bei ya mtu na mtoto wa mtu ni milioni 3, ile siku utaita mafamilia kule State House, sisi Wakenya wote tutachukua M-Pesa namba yako tukutumie shilingi moja moja ifike milioni 3. Pia wewe utupatie mtoto wako tuone kama hiyo pesa inatosha. William Ruto ni muuaji, sio muuaji? Huyu jamaa ametupangia fujo kila mahali tunaenda, anatutumia askari. Ati sasa kama askari wanatufuata nyuma, ati wanatafuta maisha ya huyu Riggy G. Ndiposa mnaona Riggy G anatembea kila siku na helmet, anatembea kila siku na bulletproof. Wewe William Ruto, tunataka kukuambia kama wewe ni mwanaume, jaribu uguse Riggy G, utaona hii Kenya itafanya nini. Mwaka wa 2022 William Ruto alisimama akaita wamama wa Kenya akawaambia kwamba akipata uongozi atapunguza bei ya gas kutoka 2200 mpaka shilingi 300. Sasa jana jamaa anasema ati amepunguza bei ya mafuta taa. Sasa William Ruto, tunakuuliza wewe, unataka wamama wetu waache kupikia gas warudi kupikia stove? William Ruto ni bure, sio bure? Mwaka wa 2025 William Ruto ulisimama kwa bunge ukasema kwamba unaenda kuunganisha stima katika kila nyumba. Ukaenda ukajifanya unaweka stima kwa nyumba ya matope. Sasa jana William Ruto amepunguza bei ya mafuta taa, ati anaambia Wakenya waanze kuona na koroboi. Huyo ni fala, sio fala? Ni bure, sio bure? Boda watakuwa wanatumia pikipiki bila mafuta. Sasa jana nimesikia akisema ati nyinyi watu wa boda ati mnatumianga mafuta taa kwa bodaboda. William Ruto ni chizi, sio chizi? Sisi tumeamua Kenya nzima kwamba tunafata Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua amesema jambo moja. William Ruto amechukua bei ya mafuta, anadanganya wananchi ati kwamba ni zile vita za Iran na kule USA. Ati anasema ati kwa sababu Iran wamefunga pale ile maji yao ndio maana bei imepanda juu. Ningependa kutangazia William Ruto, vile tunaongea saa hii, USA na Iran wamekubaliana, wamefungua hiyo barabara. Sasa regesha bei ya mafuta chini. Na kama hautaregesha, William Ruto, kama hautaregesha, sisi tutafanya maandamano kubwa kabisa Chini ya siku 7. Na mnajua, niseme nisiseme, unajua huyu jamaa ni muoga kabisa. Mliona juzi Riggy G aliita tu press, akamutisha, by saa 9 amepunguza shilingi 10. Sasa sisi tunajua trick ya huyu mtu. Unajua Riggy G alikuwa deputy president yake. Si mnajua mimi nilikuwa secretary general yake. Tunajua siri zote za huyu jamaa. Sasa hivi huyu Rigathi Gachagua ameshika Riggy G, ameshika William Ruto masikio. Methu ameshika William Ruto mikono. Huyu Karungo ameshika William Ruto miguu. Na mimi Cleophas Malala nimeshika yeye makende. Nifinye nisifinye? Nifinye nisifinye? Tufinye tusifinye? Huyu jamaa alicheza na fire. Huyu jamaa alicheza na moto. Hatutaruhusu William Ruto alale usingizi. Si ndio? Mimi nasikia saa hii William Ruto kila saa usiku anaangalia clip, anaona Riggy G aki jamaa hata hapati usingizi. So mimi naomba tafadhali 2027 niko na swali nataka kuwauliza. Mko tayari? Leo hii hapa Githurai, mkienda hapa kwa polling station, mupate sura ya William Ruto na huyu Riggy G, mutapiga nani kura? Mmepata. Swali ya pili. Leo hii mkienda hapa kwa polling station, mupate sura ya William Ruto na Kalonzo Musyoka, mutapiga nani kura? Swali ya mwisho, na hii ndio ngumu kwa yote. Mko tayari? Mkienda hapa kwa polling station, mupate sura ya William Ruto na kondoo, mtapiga nani kura? Ati mtapiga nani? Hebu tuone watu wa kondoo, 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 kondoo.
Haya. Mwihoko.